Mwige William, KTN News.
Chuo Kikuu cha Nairobi kimebuni wakfu kwa kusudi la kufanikisha juhudi za chuo hicho kujifufua kifedha kupitia mipango kama vile michango kutoka kwa watu binafsi na mashirika. Waasisi wa wakfu huo wameelezea matumaini ya kukiwezesha chuo hicho kutekeleza majukumu muhimu kama vile kulipa madeni, kufadhili utafiti mbali na ufadhili wa masomo kwa wanafunzi. Anavyoripoti Shadrack Miti, Chuo Kikuu cha Nairobi kinazifuata nyayo za vyuo vikuu tajika ulimwenguni kama vile Harvard na Cambridge ambavyo vimejiimarisha kifedha kupitia mipango mahususi ya kuchanga fedha.
Uzinduzi wa wakfu wa Chuo Kikuu cha Nairobi unakusudia kukikwamua chuo hicho kutoka kwenye lindi la madeni na matatizo mengine ya kifedha ili kiweze kujitegemea.
Despite its monumental successes, we acknowledge that the university is faced with very many challenges. Of all these challenges, the greatest is insufficient financial resources. Insufficient financial resourcing adversely impacts the quality of university programs.
It is for this reason that we decided that we need to have a foundation, a special purpose vehicle to catalyze the University of Nairobi the next 50 years.
Tayari kipo chama cha wanafunzi wa zamani wa Chuo Kikuu cha Nairobi chenye wanachama wapatao 4,500. Inatarajiwa kwamba ufanisi wa wakfu huo utawategemea wanafunzi hao wa zamani.
The launch of this foundation affirms our commitment as an institution to secure the dreams and the ambitions of the many less privileged students who dream of joining this great institution.
The Alumni Association is therefore a natural constituency from which the foundation will draw as it seeks to raise funds to fulfill her mandate of teaching, research, and serving the community.
Changamoto za kifedha katika Chuo Kikuu cha Nairobi zimeibua mjadala kuhusu ufanisi na uwezo wa serikali kufadhili elimu ya vyuo vikuu. Aidha, uzinduzi wa wakfu unafanyika kukiwa na mjadala kuhusu haja ya vyuo vikuu kuwa na mbinu mbadala za kupata fedha.
The UON will be able to create revenue which can support the debts that is having.
Mwaka jana, ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali Nancy Gathungu iliyowasilishwa bungeni ilionyesha kwamba kufikia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2020, Chuo Kikuu cha Nairobi kilikuwa na deni la zaidi ya shilingi bilioni 3.54 na kuonya kwamba Chuo Kikuu cha Nairobi kinakabiliwa na hatari ya kufungwa.
What would our people say if University of Nairobi closed its doors? Would they be worried? We have other things that have closed. Uchumi closed. Nakumatt closed.
Hatua ya Chuo Kikuu cha Nairobi kubuni wakfu ni sawa na vilivyofanya vyuo vingine vikuu tajika ulimwenguni kama vile Harvard na Cambridge ambavyo vimenawiri kwa mipango ya kuchanga fedha kupitia vyama vya wanafunzi wa zamani. Shadrack Miti, KTN News.
Takriban nusu idadi ya watu nchini ni watoto ambao wanasemekana kuwa tegemeo la baadaye. Huduma nyingi kama za elimu